Usichukulie poa.
Hii inaitwa hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu. Leo ni zamu ya Ines Ramirez Perez. Huyu ni mwanamke raia wa Oaxaca, Mexico. Yeye mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 40 alijifungua mtoto kwa upasuaji aliyojifanyia yeye mwenyewe akiwa peke yake nyumbani. Yaani bidada alijichana tumbo na kisu. Mtoto yupo hai hadi sasa. Watoto wake 8 wote alijifungulisha mwenyewe. Yaani ilikuwa ni kawaida yake kwa yeye kujifungulisha mwenyewe, ila hii ya kujifanyia upasuaji mwenyewe kisha kujifungua ikavunja rekodi. Ramirez alikiri kuwa kutokana na kutokuwa na huduma za matibabu katika eneo hilo, watoto wake wote 8 amekuwa akijifungulisha yeye mwenyewe akiwa chumbani kwake, kasoro mtoto mmoja tu aliyejifungua kwa msaada wa mumewe, na mmoja alifariki baada ya masaa 12 ya kuzaliwa. Baada ya masaa machache ndipo wanakijiji walianza kugundua uwepo wa Ramirez kujifungua peke yake, tena kwa kujichana mwenyewe tumboni, kidonda kilichofika urefu wa nchi 7. Ilibidi wawabebe yeye na mtoto na kuwasafirisha mpaka hospitali mwendo wa karibia masaa 3, na baada ya siku 6 akafanyiwa tena upasuaji mwingine ili kurekebishwa baadhi ya vitu vilivyotokana na kujipasua mwenyewe. Ramirez alisema kuwa watoto wote 8 alijizalisha vizuri tu kwa njia ya kawaida kabla ya kupata shida hiyo katika mtoto huyo wa 9 aliyempa jina la Orlando. Amenukuliwa akisema, sikuweza kustahimili maumivu tena, nilipanga ikiwa mtoto wangu atakufa wakati akizaliwa na mimi nitakufa. Nafikiri Mungu angefurahi kuona maisha yetu sote wawili, alizungumza Ramirez. Yaani huyu ni mwanadada ambaye yeye amekuwa akijifungulisha mwenyewe, anajifungua mtoto yeye peke yake nyumbani, na akaenda mbali zaidi kwa kujifanyia upasuaji. Si ya kuchukulia poa, ndo maana ipo kwenye hashtag usichukulie poa.